Kwa juu, shika hilo bega na Yesu akuponye hapo ulipo. Shika bega, mkono mmoja inua juu, bega la kulia, bega la kulia, shika mkono mmoja inua juu. Na mwingine upande wa shingo, usikie uzito shingo, shika shingo yako, shika shingo yako, mkono wako mmoja inua juu, na Yesu atakuponya sasa hivi, sasa hivi. Haleluya. Umeweka wimbo kinywani mwangu kwa jina la Yesu Kristo ninatamka. Simama wewe ndiye kutaja, simama, simama.
Nikuabudu na kuabudu na kuabudu
wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
ya vyote,
Kuna mtu pia ana allergy ya mafua, akikutana na hali fulani fulani anapata shida ya mafua na kukohoa. Simama na wewe uponyaji wako upo, hiyo shida hutaiona tena. Allergy. Dada, naona wewe una shida kwenye macho. Sawa, shika macho yako, weka mkono hapa, wale wa mafua. Haya, Baba, wewe ndiwe Mungu uliye hai. Baba, chukua hatua, njoo hapa. Hebu njoo, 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 njoo. Sogea hapa. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Mwenye shida ya misuli njoo hapa. Shida ya misuli, shida ya misuli. Hapo kwa mawili. Haya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kwa jina lipitalo majina yote, upo hapa Bwana kwa ajili ya uponyaji. Natamka uponyaji kwa watoto wako hawa. Umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Pokea afya na kupona. Allergy kuachie leo kwa jina la Yesu, usipate tena hiyo shida. Katika jina la Yesu nakomesha allergy kwako, haitakupata tena na hiyo shida itoweke. Katika jina la Yesu naamuru uzima kwako na maumivu ya kuachia. Katika jina la Yesu naamuru uponyaji juu ya macho yako, mwasho wa kwenye macho ukuachie. Bwana akufungue na kuacha huru. Pokea nguvu kwenye macho yako katika jina la Yesu. Pokea uzima kwenye bega lako. Kila mishale iliyowekwa na adui kwenye hilo bega na ing'oa sasa katika jina la Yesu. Funguka bega lako katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Allergy kuachie uwe mzima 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 katika jina la Yesu. Naamuru allergy kuachie uwe mzima katika jina la Yesu. Naamuru allergy kuachie uwe mzima katika jina la Yesu. Pokea uzima tangu sasa.
Unaweza.
Yes.
Ushuhuda wenu, tutapata muda mwingine wa kutoa ushuhuda. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa asubuhi ya leo? Mnabarikiwa asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Cha pili alafu niombe. Njoo mama. Ufalme na mamlaka. Ufalme na mamlaka. Mungu ana makusudi. Wewe kuja hapa. Sasa ukimwangalia kama huyu mama sasa, huyo ametupiwa roho ya kutengwa. Hana chochote anachoweza kukifanya kwake kikawa chema. Hana faida, haonekani kwa faida yake yoyote. Amevikwa roho sasa hapa, ungemwambia kuishi na kufa ni kupi atachagua? Yeye atachagua kufa. Moyo wako umeenda mbali, lakini Yesu hajafika mwisho. Yesu hajafika mwisho. Mwanadamu anaweza akafika mwisho, lakini Yesu hajafika mwisho. Leo Bwana anaondoa hicho kizuizi kwako. Utakuwa na amani pia. Utakuwa unasema nitakaa lini nipate amani sawa na wanawake wengine. Leo ndio siku ya kupata amani yako. Roho ya mauti imeachiliwa kwako, hofu zimekutawala, hali ya kufa imekaa kwenye maisha yako. Maisha yako yamesukumizwa mahali ambapo basi kila unachokiona kwako imekuwa ni machozi. Kila yanayotokea kwako yamekuwa ni machozi, yamekuwa ni maumivu. Elekeza mikono hapa. Umekutana na maneno mengine yaliyokuumiza. Umekuwa huna rafiki wa kudumu, masingizio kwako yamekuwa mengi. Umekuwa ni mtu wa kusingiziwa. Unaongea neno kwa tafsiri nzuri, lakini linageuka kuwa ubaya. Umedhikika, moyo wako umechoka, lakini Yesu yupo, yupo, yupo. Yesu yupo kukusaidia. Ninaona jambo hili limekumaliza nguvu pia ya mwili. Stamina yako ya mwili wako imepotea. Stamina ya mwili wako imepotea. Maana yake una hatua mbili, hatua moja iko nje, hatua nyingine iko kaburini. Lakini leo Bwana anakukwamua hapa kwa siku ya leo. Kuanzia leo Mungu anabadilisha hiyo historia, kudhihirisha wito wake aliyoweka ndani yako. Utaenda kupokea heshima tena, utaenda kupokea kibali kilichopotea, utaenda kupokea uzima ulioondolewa kwako, utaenda kupokea amani iliyofarakanishwa nawe, na wale waliojifanya adui zako watarudi kwako. Uchumi wako shamasaka raboko shatamasika rihamasaka raboko riakasiki rehemantoria babobosaka rabobosaya. Katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu uonaye, Mungu ulikuwa na makusudi ya kumleta masaka rabobosaya. Shika tumbo lako, Mungu akuponye na uchungu. Rikamato riba shata masaka rabobosaya rima kosaka raboboyakarababo. Nguvu za Mungu za kukusaidia na ziwe juu yako leo. Pokea uhai tena, ukaishi tena. Pokea tumaini jipya, pokea nguvu mpya, pokea kusonga mbele. Bwana akuinue, Bwana akupe neema. Mungu aliyenipaka mafuta akakubadilisha historia yako kuanzia leo. Rihima kasakarabo. Umelia vya kutosha. Pokea furaha kwa Mungu wako. Pokea.
Yesu, uanze katika upya wa uzima, tembea katika upya wa uzima, na iwe historia kwako. Kama ulivyokuja kwa miujiza, ndivyo unavyoweza kutendewa kwa muujiza. Na ndani ya wiki hii ukatangaze historia mpya, ikatangaze historia mpya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumaliza ibada. Tuombe. Mamlaka, ufalme na mamlaka. Andika pia jambo la pili la mwisho. Amen. La mwisho, tuendelee na ibada ya Injili. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ufalme wenye mamlaka, andika. Ya kwanza nimesema watu. Ya pili ni ufalme wenye hela. Yaani wapendwa, maandiko yanasema tajiri hutawala kwa ukali, ila maskini hutegemea maombi. Lakini mtu tajiri, maandiko yanasema pia akiongea neno hata kama ni la kipumbavu tu anasikiliza, lakini hekima ya maskini haisikilizwi. Nenda kwenye vikao vya familia utaelewa ninachosema. Alafu huna shekeli, una hekima nzuri sana. Nenda hapo na kunena kwako kwa lugha, nasema wanakupoteza we, nyamaza, nyamaza basi, tumekuelewa, nyamaza. Lakini anainuka mwenye hela, anakuja anasema, bwana, mimi nilikuwa naomba ukoo wote tu tunatapikia kila mwisho wa mwaka na chinja hapa. Ndio kabisa kabisa. Wewe ambao unasema tufanye ibada mwisho wa mwaka hawakuelewi. Sio kwa sababu huna upako, huna hela. Hello? Haleluya. Haleluya. Huna pesa. Sasa ukiwa na hela una kauli. Pesa inampa mtu kauli. Nisikie, nisikie. Ukikuta mwanaume anaongea kwa aibu aibu, hana hela. Ukikuta mwanaume anaongea kwa kujing'atang'ata, hana hela. Mwanaume mwenye hela anatoaga sauti komando. Dogo njoo hapa. Hello. Haleluya. Haleluya. Naongea ufalme wenye mamlaka pia. Hivi tukiwa na hela sisi ni dhambi? Wale mliopanda magari kuja hapa mlisema Bwana ana haja na hili gari, ukapanda ukaja. Labda nimuulize aliyekonga usa, mmepanda kwa hiyo sema sisi tumeokoka, Bwana ana haja na hili gari, mkapanda mkaja. Si hamjalipa nauli? Mama Abel labda. Ukasema Bwana ana haja na akakuruhusu ukapanda ukaja. Ulitoa nini? Kwa pesa ni ya muhimu, si ndio? Sasa unasemaje mimi ni mtawala wakati huna hela? Nguvu ya dola iko wapi? Nguvu yako iko wapi? Unanielewa? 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 Unanielewa sawa sawa? Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kufungua mlango wa hela. Unajua nilikuwa najaribu kufikiri hapa, tumeacha huu uwanja ili tuone kama ukijaajaa magari twende huku jirani. Sasa bado sijayaona. Angel, lile gari lako nalitaka hapa. Bwana niangalia kwa huruma.
Mfalme mwenye hela kuliko Suleiman. Yaani na mimi yaani kama wanavyosema wakati ule ilikuwa ni Suleiman na wakati huu atakuwa ni Shirima. Mnajua bado namiliki kiwanja cha ndege na kisubiri. Najua pia nitakuwa na ndege zangu. Au mlifikiri natania? Helikopta nimeshaulizia bei ni bilioni 7. Bilioni sema B. Ila ni hela, ni 50 cent tu kwangu mimi mchungaji. Na usipojifunza kujitamkia mema, Biblia inasema anayejibariki na ajibariki kwa Bwana wake, kwa Mungu wake. Basi kama wewe unajilaani, mimi najibariki. Na nasema kweli, hata Mungu angekuja leo aseme na kuchukua, nawaambia nakata rufaa, bado sijamiliki ndege zangu. Sifanye utani, mimi niko serious. Wakati tuna wale wanaofahamu tulianza nao, wakati tunaanza kabla hatujaja hapa tulianza kujengea, nikamwambia we kaa pale, tofali pale, we tofali pale, we hiki ndio eneo letu, mahali ambapo hatujui tutapata wapi. Tumekaa ndani ya jengo la makaratasi, mvua inashika, tunajenga kanisa letu, kiwanja chetu. Na nikawa nasema iko saa nitaendesha gari zangu na zilizotoka huko juu Japan. Nashukuru Mungu, kila gari ninayoiendesha imetoka Japan. Ninakula matunda ya kinywa changu. Kama hutaki kula matunda ya kinywa chako, shauri yako. Wakati wanataka kula matunda ya vinywa vyao. Sasa wangapi nao wamepanga kuendesha magari yao? Tena yatoke kule, si ndio? Mimi pamoja kwamba nimetoka Japan, mimi nataka nifuate pia, niende nichukue, niende kiwandani waliandike na jina langu. Nafikiri natania. Nimesema vitu vingi vimetokea, kwa nini hivyo visitokee? Nilisema habari ya watoto kwenda shule hata kabla hawajazaliwa, nikasema watoto watakaowazaa, tuanze kusema, imekuwa hivyo. Nikasema magari yamekuwa hivyo. Nikasema nyumbani kwangu watu kutakuwa mbali, imekuwa hivyo. Nini kimesalia? Hiyo helikopta haiji, viwanja la ndege kwani havitakuja? Wanaojibariki kwa Bwana sema amen. Na nataka nifungue ufahamu wako, ukae umekombolewa fikra zako. Unapofanya biashara usiite tena kuanzia leo. Ukienda kwenye biashara yako sema naenda ofisini kwangu. Alafu mtu akikuuliza habari ya biashara hii, hata kama huna wateja wa kutosha, tamka, biashara iko vizuri kwa kweli, yaani nashukuru Mungu mambo yanaenda. Na ujitabirie mema, acha kukirikiri udhaifu. Nahitaji hela. Mama pesa huko. Naomba wamama pesa hapa wasimame. Simameni wa mama pesa. Yaani nawabatiza alafu mnazubazuba. Yaani yale magari yaliyopaki kule nje hamna mwenye nayo hapa ni nini? Sio kwamba nawachekesha. Ndio naachilia vitu hivyo. Kama unapokea upokee. Haleluya. Sasa hapa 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 natangaza kama mlivyo wa heshima, na yale mengine yakabadilike yawe ya heshima. Nimesema Amini mtumishi wa Mungu. Mpendwa, kazi ulionayo, funguo za nyumbani ziko wapi? Kwenye ile funguo zako weke ufunguo mmoja wa gari, na wewe weka ufunguo mmoja wa gari. Kuanzia leo, ukiwa unafanya kazi, weka malengo. Elewa ninachosema? Alafu chukua hili neno kama lilivyo, tembea nalo. Ikiwezekana mahali unapoenda, shika huo ufunguo juu juu namna hii, yaani anashika hivi. Hebu shika kidogo. Jamani, hapa nani? Sasa unaweza ukasema mimi kazi yangu nilionayo, unaweza ukasema kipato nilicho nacho. Mungu habariki wenye vipato, anabariki wenye imani, kwa sababu Mungu ana njia ya kufanya. Ndio, sio kwamba usifanye kazi, fanya kazi kwa bidii, lakini weka imani kwa Mungu wako. Chochote kinaweza kutokea. Nikiwa naongoza maombi fulani, nikasema kama huna cha wewe njoo hapa, wanaotaka nyumba. Yule mama mmoja si atakuja ibada ya pili, nilitamani angekuwa amefika akwambie. Nikamwambia wekeni tunataka kuomba, usiombe kiwanja, omba nyumba. Na mimi nabadilisha mentality yako, usiombe tena kiwanja, omba nyumba. Si kama unaelewa. Unaelewa ninachosema? Sasa tukapatana hapo, lakini moyoni mwake akasema hivi, anasema tuombe nyumba, kiwanja chenyewe. Nikamwambia omba nyumba. Akaja tu kwa sababu nimesema. Kama hao walivyokuja tu kwa sababu askofu ametuita, lakini siku watasimama kushuhudia. Haleluya. Alipokuja tukaomba, unajua ni mama muuza mitumba. Amejikuta amepata kiwanja chenye nyumba, kwamba alipata dabo, aliingia kwenye kiwanja, sio kiwanja peke yake, na nyumba ndani yake. Ingekuwa wewe ungesema amen. Inawezekana, haiwezekani? Kwa hiyo usiombe kiwanja. Wanaomba kiwanja usije kunikuombea kiwanja, usiniambie tena. Usilete mahitaji ya kiwanja kwangu. Njoo na hitaji la nyumba. Nitakupa ushuhuda mmoja utakusaidia tujengane imani, si ndio? Wakati tunataka kupata maji, tulinyimwa maji huko majirani. Wakasema bwana, huku maji yakija huko kwenu sisi hatutapata maji, kwa hiyo hakuna maji. Tukaenda pengine, yule akasema siwezi kutoa maji, akatukatalia. Tukaenda pengine akatukubalia, tukalipia na baadhi ya bili zake, lakini idara ya maji wakasema hapa ni parefu, mita 50 peke yake. Tukarudi sasa, tunafanyaje? Najua mama akasema hivi, sasa tuombe, Mungu anajua kama haya maji yatapita angani, sisi hatujui, yatapita ardhini hatujui, yatakuja kwa yale si hatujui, ila tunachojua tupate maji. Yaani unaona haya maombi kwamba imeshindikana kote. Sasa Mungu, wewe una uwezo wa kuleta maji. Unajua kilichotokea baadaye? Akatokea mtu mmoja tu akasema kuna nafikiri mtu aliletwa kwa ajili yetu, ni injinia wa huko idara ya maji. Akaja akamwambia kuna mchungaji wetu ana shida, tunataka uje uone namna ya kumsaidia. Akasema sawa. Tulikuwa kwa mchungaji fulani, kanipigia simu akaniambia yule injinia yuko hapo, akasema anashuka kwenye gari ya serikali ya kazini, anataka ukamchukua. Nikaenda leo, akaja hapa, akapima vipimo vyake, akaenda mpaka kule barabarani, alafu akarudi tena akasema na huku wapi kuna maji, akaenda mpaka ile barabara ya kwenda Mnarani kule, ni mita zaidi ya 400. Akasema, mchungaji, kukuletea maji huku uwezo uko kwangu, kama utakuwa tayari kugharimikia vifaa, maana vifaa tu ndio utagharimikia, ama kukuletea huku ninaweza.
Unafanyaje? Lakini akaniambia sikupi maji ya huku yamechanganyika, nakupa haya maji ya huku hayana hayajachanganyika, kwa hiyo hata watoto wapate typhoid. Huko ni kurefu kuliko kule. Akaenda tukapima pale kule, tukaangalia kule mnarani, akasema hapa nitaenda kukuandikia, utatumiwa hela ya vifaa. Tukaja tukapata hela ya vifaa, tukaweka maji. Hata nilipomtafuta nimpe hata kasukari, akasema nilifanya kwa mchungaji wangu. Alafu alipomaliza ishu yangu aliondoka, wala hayuko tena pale idara ya maji. Alitumwa kwa ajili yangu. Haleluya! Unaamini hayo? Unaamini hayo? Kama mko Yerusalemu, historia inaenda kubadilika. Historia inaenda kubadilika. Itabadilikaje? Mungu huinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha na kumketisha na wakuu. Cha msingi mheshimu Mungu, nyenyekea kwa Mungu ili Mungu akuinue. Sawa sawa. Tungetembea tembea mpaka kule nyuma angalau kibosi bosi. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Na wewe ameng'ang'ania ule ufunguo, na wewe chukua wa kwako. Na wewe tembea kibosi bosi. Akikwambia vitu waambie nimebarikiwa madhabahuni. Ujikubali tu. Alafu mtakapoona mtu anakuja na gari hapa msimuonee wivu. Lakini nimesema hii baraka nayo itamka itakuwa kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Imeletwa maneno haya kwa wakati wake. Haleluya. Haleluya. Unaamini hayo? Unaamini hayo? Wangapi wanaamini maisha yao yatakuwa kama walivyo? Sema najibariki kwa Bwana. Sema mimi sio maskini tena. Hata kama nilizaliwa maskini, sitakufa maskini. Ninakataa dhambi ya umaskini na ninaitumia dhambi ya umaskini kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ondolee laana ya umaskini, iondolee laana ya umaskini na ukataa umaskini. Kuanzia leo, kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Nimebarikiwa niingiapo, nimebarikiwa nitokapo, nimebarikiwa uzao wa tumbo, nimebarikiwa mashambani, nimebarikiwa kwenye biashara zangu, nimebarikiwa, nimeinuliwa na Bwana, sitabaki kama nilivyo. Sema tu ninakuwa, ninakuwa. Mimi sioni watu wa hasara hasara. Na mimi Mungu hajaniweka kihasara hasara, na watoto wangu sio wa hasara hasara. Na kama unafikiri umekuja hapa wa hasara hasara, hapana. Hilo pito ni la muda kitambo tu, na wewe utainuliwa. Hapa ni mbele kwa mbele, tunainuliwa, tunabadilisha historia, tunakuwa watu wengine. Haleluya, haleluya. Umejikubali kwanza? Umejikubali kwanza? Hebu mgeukie mwenzio, mwambie mimi nimebarikiwa. Mwambie niangalie leo. Alafu mwambie kuna utaniona kwa karibu kama unakuja na mimi picha leo. Mwambie piga na mimi picha leo, maana kuna siku utaniona kwa karibu. Haleluya. Haleluya. Mamlaka, kitabu cha Luka 19. Tamani.
Hapa tupate siku nyingine. Luka 19. Ufalme ni fedha pia. Mungu Yesu aliondoa ule umaskini, akawapa wanadamu vipawa.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo ninadili navyo kwenye huduma hii ni fedha, kwa sababu hakuna chochote kinaenda bila pesa.
Amen.
Hakuna, hamna. Maandiko yenyewe yanasema fedha ni jawabu la mambo yote. Ni maandiko. Fedha ni ulinzi, kama vile hekima ilivyo ulinzi.
Amen.
Unajua saa ingine, ngoja niwaambie, kuna mtu amelala usiku hata mlango wa kufunga. Kuna wengine hawafungagi mlango mpaka asubuhi. Unajua ni kwa nini? Huna hela. Kwani watakuja kuiba nini hapa? Lakini siku hela ipo, utanunua na kabastola, utaweka na fensi ya umeme, na huu ukuta unaona utoshi, unashikilia na mawe nyuma ya ukuta huu unajengea tu,
Amen.
na CCTV kamera zinazunguka huko. Jamani, nasema uongo?
Kweli.
Si kweli?
Amen.
Saa ingine tu, kwani kule benki, kwa nini wale wa maaskari wanaokaa benki wasikae nyumbani kwako? Hamna hela kwako. Na siku hela ikija na masecurity watakuja.
Amen.
Sasa kwenu kutalindwa na ulinzi wa dunia na wa malaika sasa, maana kwenu kutakuwa na utele, vitu vyote vizuri vitakuwa nyumbani kwetu, maana sisi ni wafalme.
Amen. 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 Amen.
Na upokee kwa imani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi nimemwambia Mungu kwenye huduma hii kwamba watu unaonipa lazima wafananie watu, na kila nikipewa ujumbe huwa anauombeaga pia kwamba ufae.
Amen.
Mpendwa mmoja simsemi, ananisikia, ananiambia matamko yako baba yamenipa neema.
Amen.
Alikuja tu akatamka tamka tena, walipokuwa wanatafuta niombe nao, sikuomba nao, sikuwa na hicho kibali, sikupata hiyo siku, lakini Mungu alifanya kitu ambacho walikuwa wanakitegemea muda mrefu.
Amen.
Kwa nini? Ukiingia kwenye madhabahu ya baraka lazima upokee.
Amen.
Na wewe huko kwenye madhabahu sahihi lazima upokee.
Amen.
Mwambie mwenzako hapa afi maskini mtu hapa. Wakija maskini wanabadilishwa. Haleluya.
Amen.
Kaa tayari kubadilishwa. Afu mambo yako yakae sawa.
Amen.
Walio tayari kubadilika sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Matajiri, haleluya.
Amina.
Waliobarikiwa na Bwana, haleluya.
Amen.
Amen inaonyesha kweli umependa kubarikiwa.
Amina.
Kwani wewe ni mtu mdogo sasa?
Mimi ni mtu mkubwa.
Ni mtu mdogo wewe?
Mimi ni mtu mkubwa.
Jikubali.
Amen.
Sema najibariki.
Najibariki.
Weka mikono, jiwekee mikono sasa ujitabirie. Sema najibariki kwa Bwana wangu. Mimi ni jitamkie unachotaka. Jitamkie wewe, jitamkie. Kama unaamini jitamkie. Jibariki kwa Bwana Mungu wako. Jibariki, jibariki maisha yako yatakavyokuwa. Jibariki, jibariki, jibariki. Riko masakara boko saya. Katika jina la Yesu, mikono yako iliyojibariki na ikawe kwako kama ambavyo unajibariki, yale ambayo unayatamka kwako na yakawe. Pokea heshima kwa maisha yako. Bwana akutendee mema, Bwana akuinue na kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Simama. Kae. Inua mikono.
Vuka mpaka akanawafuatilia mpaka kwenye maji, akati tamaa. Na kwa kuwa umeingia kwenye kanisa hili, Farao na jeshi lake watazamishwa, na wewe utatoka. Naona vizuizi mwilini, natuma wale malaika wa moto, natuma wale malaika wa moto. Naona moto huo, malaika wa moto, malaika wa moto, ndio malaika wa moto, malaika wa moto. Huo moto huwezi kustahimili huo. Huo moto huwezi kustahimili huo. Huo, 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 huo. Moto huo huwezi kustahimili huo. Malaika wa moto. Unatoka wanakurudisha, unatoka wanakurudisha. Fire! Natuma malaika wa moto. Wale malaika wahudumu kwenye ibada hii. Wale malaika wahudumu kwenye ibada hii. Saa hii, saa hii, saa hii. Jeshi linalokufuatilia, jeshi linalokufuatilia, jeshi linalokufuatilia, unaenda kama uendi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, aya, aya. Piga! Ndio. Kosha kosha karabokosha. Yahakatama shakarabobosa. Fire! Elekeza mikono, sema kwa damu ya Yesu. Hiyo jeshi linalokufuatilia, mapepo yanayomkatisha tamaa, maroho yanayomrudia rudia, kumtega kwenye dhambi ili kumrudisha nyuma.
Hilo jeshi linalomfuatilia, mapepo yanayomkatisha tamaa, roho yanayemrudia rudia, kumtega kwenye dhambi ili kumrudisha nyuma.
Kama kanisa tunakataa kumtoa ndani ya utumwa wa Farao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama kanisa tunapata kumtoa ndani ya utumwa wa Farao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka.
Toka! Anza kupiga jeshi lilomzunguka, piga hilo jeshi lilomzunguka, piga hilo jeshi lilomzunguka, kanisa lote piga jeshi lilomzunguka. Huyo hatakiwi kurudi Misri, hatakiwi kurudi Misri, anatakiwa kukaa kwa Yesu. Piga hilo jeshi. Rapako shakata yahakata masakara papo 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 rirekete rihamanto rapapo yahakata masakara papo yahakata masakara papo riheshekete rebo yahakate masakara po yahakata masakara po yereboboko shakarabo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shika kitu. Toroko. Haya, ndio mapepo hapa sio kwenu, hapa sio kwenu, hapa sio kwenu, hapa sio kwenu. Fire! Fire! Anoint. Huru! Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pepo, hamna uhalali hapa, hamna uhalali hapa. Pata, mwachie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Simama njoo, simama njoo. Mungu akufungue. Lazima utengeneze njia zako. Uliamua kwenda mbele, usirudi nyuma.
Mbali na hapo, kucheza cheza ya kuja kanisani na kuendelea, utakuja kuingia kwenye shida. Dhambi imebeba mauti. Dhambi imebeba mauti. Dhambi imebeba mauti. Na mapepo yanakaa kwenye dhambi. Nielewa? Simama kwa Mungu. Uje mafundisho haya. Ubatizwe, ujazwe Roho Mtakatifu. Afu kataa yote ya dunia. Kata mawasiliano na mahusiano yote. Mpe Yesu nafasi. Sawa sawa? Unielewa? Baada ya ibada njoo. Peleka. Nataka kunyamaza, nasikia kusema. Nataka kunyamaza, sogea. Huku kwa Mungu. Huu ni umati wa Mungu. Huu ni mkutano wa Mungu. Na Mungu anatujua kuliko sisi tunavyojijua. Na Mungu anajua siri. Kama mwana kwa babaye haonywi, huyo baba hampendi mwanawe. Kama mwana anaonywa na baba yake, basi yuko salama. Biblia inasema hivi, ni kwa kurudiwa tunastahili. Naona shida njia zako, kuna mabadiliko tofauti na zamani. Sasa safari unayoielekea sasa, usipokaa kwa Mungu,